Wakubwa, usitumie kadi yako ya benki kwenye malipo ya mtandaoni, lakini pia usiache kadi yako ya benki ovyo, utakuja kulia. Even though sasa hivi benki nyingi zinajitahidi kuboresha mwanakitaa, lakini ni riski sana, kwa sababu kuna mtu anaweza akawa na kadi yako ile ya benki then akaenda kulipa malipo ya mtandaoni hata milioni 2 au zaidi. Akiwa na simu yako tu ile mwanakitaa, kodi atatumiwa na ata access na ataweza kudelete ile message, hela yako ile milioni 2 milioni ngapi imeenda, mpaka wewe uje ujue kuna mtu alilipa malipo ya mtandaoni, sio leo wala kesho. Lakini pia mwanakitaa, upande wangu mimi wanapenda kushauri sana, hata ukiwa unataka kulipa malipo ya mtandaoni usipende sana kutumia benki ambayo ina hela zako nyingi. Kwa mfano services zikipanda bei pia wataendelea kujikatia tu kule, na ukumbuke kule haihitaji kukuuliza kwamba unalipia, as long as ulisha sign in na ulisha subscribe kwenye hiyo service watakuwa wanajikatia tu. Tofauti na ukitumia Mastercard au Visa card za mitandao ya simu, ndo ambayo mimi huwa napenda kushauri sana. Advantage ya kutumia hiyo, cha kwanza kwenye Mastercard au Visa card ya mitandao ya simu uweki hela nyingi, lakini cha pili itakubidi wewe upeleke hela, utoe kwenye simu yako upeleke kwenye hiyo Visa card au Mastercard purposely kwa ajili ya kulipia hizo services. Tofauti kabisa na benki. Benki wanajikatiaga tu. Even though mwanakitaa sasa hivi tunasema kuna mitandao ya simu mingine hawana hiyo Visa card, yani sio lazima upeleke hela huko, lakini risk yake ni ndogo tofauti na benki. Benki tunaweka mamilioni ya hela kwenye simu zetu, sio rahisi kuweka hela nyingi sana. Yani sio rahisi. Hata kama ni ya biashara sasa hivi tukumbuke kuna lipa namba, kwa hiyo sio rahisi kuwa na hela nyingi hata kama watajikatia huko. Kwa hiyo mitandao ya simu ambao bado hawaja access hizo Visa card kwamba lazima uipeleke hela huko kwenye Visa card, hawezi kukata hela nyingi. Kinga ni bora kuliko tiba. Hata kama kuna maboresho, wewe ni mtu wa kwanza unatakiwa uwe makini. Utakuja kulia. Wapo ambao wamelia mwanakitaa, wewe usije ukawa mmoja wako. Ni ushauri tu. Usisahau kushare na mshikaji wako, kusave post, lakini pia kufollow for more tips.